Asifiwe. Haleluya. Tunataka kuweka msingi wa huu mwaka wa mafanikio, maana nabii wa Mungu, mtumishi wa Mungu, mchungaji wetu kiongozi, Mchungaji Dr. Kwilo ametuambia kwamba mwaka huu ni mwaka wa nini? Wa ushindi. Kwa hiyo katika mwanzo wa mwaka tukuweza kupata nafasi ya kuonana kama vijana, wala hatukupata nafasi sisi kama viongozi pia kuonana kwa sababu ya jinsi ambavyo majukumu yalivyokuwa. Mimi nilikuwa niko likizo, nilikuwa nimerudi baada ya kutoka kulikizo, nikasafiri kwenda Mwanza na nikawa kule kwa muda mrefu. Lakini nikatamani kwamba leo tuangalie kwa pamoja namna mwaka wetu 2017 utakavyokuwa. Haleluya. Na iko miezi karibu 7 imebakia kama sijakosea mbele yetu au zaidi. Miezi sio 7, 8, ndio? 9. Miezi kama 9 imebaki. Miezi 9 sio muda mfupi.
Lakini tunafanya zaidi kwa ajili ya mpaka mwezi wa 10 tunapofanya sherehe zetu za ndio.
Sherehe zetu, sawa? Mpaka mwezi wa 10, kwa hiyo ni kama miezi mingapi? Miezi kama 6 imebakia mpaka kufika wakati wetu wa sikukuu.
5.
Lakini tukiongelea kama ni mwaka 2017, ule mwaka wa kawaida, tumebakiza kama miezi 9. Na kama mnavyojua miezi 9 inatosha kabisa mimba kutungwa na mtoto kuzaliwa. Kwa hiyo tuna muda wa kutosha wa kuzaa kitu cha maana katika maisha yetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo huu ni msingi wa mafanikio ya idara nzima kama CAs, lakini pia ni msingi kwa ajili ya kijana kama kijana. Haleluya. Sasa msingi wetu utakaa katika msingi au tutasema kwamba tutauangalia msingi wetu wa mafanikio katika somo ambalo niliona ni vizuri tuliandae au kuliangalia, ambalo ni somo la safari ya kijana. Safari ya nani? Ya kijana. Na kiini cha somo hili ni kujitathmini, kujitathmini kama idara na kujitathmini kama kijana. Na mwongozo wetu wa CAs au mwongozo wetu wa vijana wa Tanzania Assemblies of God unasema kwamba kijana ni mtu ambaye au mwanachama wa CAs ana umri kati ya miaka 13 na miaka 40. Na inaendelea kusema kwamba mwanachama wa hiari au mwanachama ambaye anataka kuendelea kukaa katika CAs hata akifikia miaka 40, anaitwa mwanachama wa hiari, maana yake kuanzia miaka 41. Na akizidi miaka 50, si tu kwamba hawezi kuwa kiongozi, lakini pia anatakiwa kuchukua nafasi kama ya ushauri. Kwa hiyo hiyo ndio jinsi ambavyo TAG wamesema, na sisi tuko chini ya kanisa la Tanzania Assemblies of God. Kwa hiyo tunafuata utaratibu huo. Kwa hiyo sisi wote ni wanachama wa CAs, aidha wanachama kama wanachama au wanachama wa hiari, lakini sisi wote ni wanachama wa chama cha sio chama lakini idara ya CA. Kwa hiyo mimi nikasema kwamba wakati tunapoweka msingi wa kufanikiwa kwetu 2017, leo ni mwezi wa 3 tarehe 11. Hebu tuangalie safari ya kijana. Tunaposema safari, maana yake ni kitu ambacho kina mwanzo na kina nini? Kina mwisho wake. Na hapo katikati kuna mambo kadha wa kadha ambayo inabidi yatokee ili mtu aweze kufika mwishoni. Na leo ili tuweze kuiangalia safari yetu ya kijana, tutaangalia zaidi kujitathmini na kujipanga kama kijana, kujitathmini na kujipanga kama kijana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kujitathmini na kujipanga kama kijana. Na andiko letu la msingi litatoka katika kitabu cha Wakorintho wa pili sura ile ya 13 na mstari wa 5. Wakorintho wa pili sura ya 13 na mstari wa 5. Wakorintho wa pili sura ya 13 na mstari wa 5. Nimesema tunaweka msingi wa kufanikiwa 2017, na msingi huu ni kuiangalia ile safari nzima kama kijana. Wewe kama kijana, sijajua uko wapi kwenye ile safari ya kusafiri kiroho, ya kusafiri kimahusiano, ya kusafiri kihuduma, ya kusafiri kiuchumi, lakini tutaangalia kwa pamoja. Na msingi wetu ni kujitathmini kwamba okay, mimi niko wapi kiroho na natakiwa kuwa wapi? Mimi niko wapi kimahusiano na natakiwa kuwa wapi? Mimi niko wapi kihuduma na natakiwa kuwa wapi? Mimi niko wapi kiuchumi na natakiwa kuwa wapi? Naomba mtu mmoja ajitolee kusoma andiko hilo, alafu na mimi pia nitalirudia kulisoma na tutaendelea kutoka hapo. Karibu. Karibu kwa usomaji.
Korintho wa pili 13 mstari wa 5
Amen.
nasemaje? Jijaribuni wenyewe kwamba mmekuwa katika imani, mthibitisheni wenyewe.
Au hamjijui wenyewe kwamba Yesu Kristo yu ndani yenu, isipokuwa mmekataliwa?
Amen. Kwa hiyo ni andiko ambalo liko katika muktadha wa masuala ya kiimani, na Paulo alikuwa anaongea na Wakorintho na akafika mahali pa kuwaambia habari za kujitathmini. Sasa mimi nimelitumia tu kwa sababu sio kwamba ni kimuktadha sana, lakini muktadha wake hasa anachotaka ni hilo neno la kujijaribu. Neno la kujijaribu. Kwa kumbe Biblia inatuhimiza, inaturuhusu kujijaribu. Sema kujijaribu. Kwa hiyo sasa neno hilo la Kiswahili lakini sasa neno labda sio zuri sana, labda ni kujitathmini. Kujijaribu maana yake ni nini? Ni kujitathmini. Kwa hiyo mimi nasema kwamba jijaribuni wenyewe. Kwa hiyo kujitathmini huku ni kwa kujitathmini kibinafsi. Bwana asifiwe. Maana kuna tathmini mbalimbali. Mimi naweza kufanyia wewe tathmini. Sio kama nakufahamu nasema wewe uko hapa au labda wewe unafanikiwa hapa au umeshindwa hapa. Lakini leo tunataka kuangalia tathmini binafsi. Tathmini binafsi ya kiidara na tathmini binafsi ya mtu kama mtu, kama kiongozi, kama mshirika, kama mwanachama wa siri. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba jijaribuni wenyewe. Lakini kujijaribu kwetu, kujitathmini kwetu lazima kuwe kuna lengo. Yaani unajitathmini kwenye eneo gani? Lazima kuwe kuna eneo mahususi ambao unajitathmini kwalo. Haleluya. Kwa hiyo Paulo kwa sababu alikuwa anaongea masuala ya kiimani, akawaambia Wakorintho kwamba ninawasihi kwamba mjitathmini wenyewe katika imani. Na imani hapa ilikuwa inaongelewa ni ile imani ya wokovu, ya kumwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha, kutubu dhambi, kuacha dhambi, Yesu anaingia moyoni mwako. Kwa hiyo kujitathmini ambako Paulo alikuwa anakuongelea hapa ni kule kujitathmini kiimani. Unaketi, unatulia, labda kwenye kiti, labda unapiga magoti, labda uko peke yako chumbani, labda uko kanisani, unajiuliza, hivi kweli bado nimeokoka? Hivi kweli Yesu bado yuko ndani yangu? Kwa sababu kujitathmini ni kujiuliza maswali. Sema hivi, kujitathmini ni kujiuliza maswali. Ndiyo maana ya kujitathmini. Ndiyo maana ya kujitathmini. Kujitathmini maana yake ni kujiuliza maswali, na kunakuwa kuna kiwango fulani maalum kimewekwa ambacho hicho ndio tunajipimia. Bwana Yesu asifiwe. Nikikuuliza hapa una urefu kiasi gani? Utanijibuje? Nani anafahamu urefu wake? Urefu wa kimo. Nani anafahamu urefu wa kimo chake? Mita, sentimita, futi, inchi, kilo, uzito, sio kilo, uzito. Amen. Una uzito gani? 60 na ngapi? 70. Kwa hiyo ndugu yetu hafahamu uzito wake, ila anaweza kukisia uzito wake. Ndicho kinachotokea kwamba katika maisha usipokuwa umetathmini hivi karibuni, utakuwa na tathmini ya zamani. Kwa hiyo unakuwa huna uhakika wa hali yako ya sasa hivi. Bwana asifiwe. Una uzito gani dada? Naam? 60 kamili. Sio 61 wala 59. Lini umepima uzito wako?
Mwezi uliopita.
Mwezi uliopita. Vizuri. Kwa hiyo dada yetu anasema yeye amejitathmini katika uzito. Sawa. Amejitathmini katika nini? Katika uzito. Amejipima katika uzito. Nakumbuka kuna kipimo kwenye kila kitu, kwenye kila kujitathmini nimekwambia kuna kipimo. Hapa Paulo alikuwa anawaambia habari ya wokovu, imani katika Yesu na kule kuwepo kwa Yesu ndani ya moyo na kuacha dhambi. Siko umeelewa? Uzito una kipimo. Ndio maana ukitaka kupima uzito kuna mahali lazima utasimama au utasimama, utafanyeje, utakaa kwa namna yote ile. Lakini kuna yardstick, yaani kwamba kunakuwa kuna fimbo ya kujipimia. Kuna kipimo kinakuwepo. Wewe ukisimama kwenye kile kipimo, kipimo kinakwambia una kilo 59. Sasa wewe unajua kama umepungua au umeongezeka. Bwana asifiwe. Haleluya. Kama kungekuwa na kipimo cha kiroho leo, nilikuwa nimeleta hapa mizani. Mizani ya kiroho hapo nimeiweka, na mizani mingine ya huduma tunaiweka, tunaweka mizani ya uchumi tunaiweka. Ukisimama kwenye mizani ya uchumi inaonekana madeni hapo, red nyekundu, madeni pale, alafu green inaonekana kipato chako, liability asset pale. Wengine wao tungekimbia hali ya uchumi hivyo. Wengine wakisimama kihuduma tungeona mambo yanavyokaa. Wengine ambao wameshaacha huduma, kwa kile kipimo kimeshuka kabisa chini kabisa, chini chini kabisa. Kiroho, mtu amesimama pale, tunaona pale madudu madudu, ukungu ukungu, mambo hayajakaa vizuri. Kwa hiyo lazima tujitathmini. Mwambie mwenzako lazima tujitathmini.
Lazima tujitathmini.
Nasikiliza, kwenye kila kujitathmini nimekwambia kuna kipimo au kiwango, alafu huwa kuna hitimisho, na hitimisho lenyewe huwa linakuwa hivi: kwenye kila kipimo kuna kiwango kinachokubalika na kiwango kisichokubalika. Yaani kuna nyekundu na kijani. Kwenye kila kipimo kuna kiwango kinachokubalika na kuna kiwango kisicho nini kubalika. Mfano, dada yetu akipima uzito pale akakutwa ana kilo 22, kwa kweli tutamkimbiza hospitali, au kama yuko hospitali ataulizwa, binti, vipi, kumetokea nini? Unaona kwa nini? Kwa sababu kwa umri wake, kwa kimo chake hatarajii kuwa na kilo 22. Kwa hiyo nimesema kwamba kuna kujitathmini, maana yake kujiuliza maswali, lakini pili, kuna viwango ambavyo vimewekwa ambavyo vinakusaidia kujipima, alafu kuna viwango ambavyo vinaonekana ni viwango vilivyokubalika na viwango ambavyo vifanya nini, vimekataliwa. Ndiyo maana Paulo anawaambia mkishajipima mtajijua kwamba mmekubaliwa au mmefanya nini, mmekataliwa. Sasa kwanza tuanze kujitathmini kiidara kwa haraka, sababu hiyo najua nitakuwa haraka zaidi. Tunaangalia tu kwa haraka, sio lazima tutaangalia kwa undani sana, kwa sababu viongozi tumeshafanya kazi hiyo kwa niaba yenu. Kiidara, idara yetu ina maono kwamba inaandaa vijana waliojazwa Roho Mtakatifu ambao wanajihusisha kihuduma na wanafanya kazi ya huduma ndani ya kanisa na kutimiza makusudi ya Mungu. Kwa maneno ambayo ni halisi zaidi, maono yetu ni kuwa na wajumbe waliojaa Roho Mtakatifu, waliohamasika, wenye mzigo na uwezo wa kuvuna roho zilizopotea kwa ufanisi mkubwa, chini ya uongozi imara na uwajibikaji kwa uaminifu katika ngazi zote. Mpaka hapo nani anaweza kutupa max kwenye maono? TAG Kijitonyama, idara ya vijana. Mwongozo unatuambia maono ni kuwa na wajumbe vijana hawa waliojazwa Roho, waliohamasika, wenye mzigo, wenye uwezo wa kuvuna roho zilizopotea kwa ufanisi, chini ya uongozi imara na uwajibikaji kwa uaminifu katika ngazi zote. Tujipe max. Nyosha mkono tupe max. Kiidara unatuonaje? Kama hiyo, hayo ndio maono, yaani huo ndio mwisho wetu, si umeelewa? Huko ndiko tunatakiwa kufika, hilo ndio lengo letu, kwamba tuwe na vijana waliojaa Roho, waliohamasika, wenye mzigo, wenye uwezo, maana kuna tofauti kati ya mzigo na uwezo, wenye uwezo wa kuvuna roho za watu kwa chini ya uongozi imara na uwajibikaji. Max tujipe, tunajipima kwenye kilo. Haya, nimeweka mzani sasa, mzani wa maono, idara ya CS Kijitonyama. Sasa unajua kipimo ni haya maono, lakini inawezekana wewe umewahi kuiona idara mwaka 90. Sasa unaweza pia kuwa na reference, yani manake marejeo, kwamba naona kama pale labda palikuwa pazuri zaidi, kwa hiyo hapa, kwa kama pale palikuwa 70, hapa patakuwa labda 20. Kwa hiyo tujipe max. Kila kijana lazima atoe max. Kila kijana lazima atoe max. Haya, karatasi zinagawa hizo. Kila kijana atoe max. Maono ni kuwa na vijana waliojawa Roho, waliohamasika, wenye mzigo, wenye uwezo wa kufanya nini? Wa kuvuna roho. Tena wanavuna roho kwa ufanisi. Wanavuna roho kwa nini? Kwa ufanisi. Sio wanakimbia pepo likipurupuka wanakimbia. Wanavuna roho kwa ufanisi. Tujipe max. Maana sote sisi ni vijana. Kwa tuna haki ya kupiga kura. Tunajipima kama vijana. Viongozi tumeshafanya shughuli yetu. Na nyinyi fanyeni ya kwenu. Andika max hapo, maono. Kwa hiyo andika maono alafu mbele andika max. Kama una peni azima kwa mtu. Sehemu ya pili ya kujipima, nimesema maono ni kuwa na vijana waliojaa Roho, waliohamasika, wenye mzigo, uwezo wa kuvuna roho zilizopotea kwa ufanisi mkubwa, chini ya uongozi imara na uwajibikaji kwa uaminifu katika ngazi zote. Weka max, maono. Sehemu ya pili tutakayojipima kama idara itakuwa ni sehemu ya makusudi. Sema makusudi. Tunaposema makusudi, maana yake ni mambo ambayo sisi tuko kwa ajili yake. Yaani vijana wanaitwa vijana ndani ya Tanzania Assemblies of God kwa sababu ya hayo makusudi. Yaani hayo makusudi maana yake ni mambo yanayowafanya vijana waitwe vijana. Mwana asifiwe. Tunatakiwa kufanya nini? Jambo la kwanza, kushuhudia. Jambo la pili, Kuabudu. Jambo la tatu, kujifunza neno. Jambo la nne, kutumika. Jambo la tano, ushirika. Jambo la sita, kujifunza uongozi. Kwa maneno rahisi ni kwamba kwenye maono pale andika max labda chini ya 100. Kwa labda unaweza umeandika labda 35, umeandika 50, umeandika 70, umeandika ngapi? Hapo ni sawa. Maono andika mbele max chini ya 100. Maono unaonaje sisi kama TAG Kijitonyama? Alafu sehemu ya pili kwenye makusudi andika max. Lakini kama unaweza kuandika max kwa kila kusudi itakuwa vizuri zaidi. Kwamba kwenye kushuhudia unatuonaje? Tuko na 100, tuko na 20. Kwenye kuabudu unatuonaje? Tuko na 20, tuko na 70. Kwenye kujifunza neno unatuonaje? Tuko na 60, tuko na 70. Kwenye kutumika unatuonaje? Tuko na 60 au 20 au ngapi? Kwenye ushirika unatuonaje? Tuko na ngapi? Na 70, 20 au 30. Kwenye kujifunza uongozi unatuonaje? 30, 40, 50. Unaweza kuweka max kwa kila mojawapo au unaweza kuweka max ya ujumla. Ukishamaliza nyuma ya karatasi jipime wewe mwenyewe sasa. Kiidara kuna max 20 kwenye maono. Wewe unajionaje? Ujazo wa Roho, nguvu ya Roho Mtakatifu, uwezo na ufanisi katika kushuhudia. Utaandika jina, kwa hiyo una wasiwasi na wasiwasi. Wala sitajua hata mwandiko, wewe andika tu, uwe huru. Kwa hiyo upande wa kwanza unajipima, unapima idara, upande wa pili unajipima wewe mwenyewe. Unajionaje kimaono? Ujazo wa Roho, uwezo wa kushuhudia, ustadi, uwajibikaji kwa uaminifu. Unajionaje wewe binafsi? Alafu pili unajionaje kwenye makusudi? Kushuhudia, kuabudu, kujifunza neno, kutumika, ushirika, kujifunza uongozi. Unajionaje? Kwa upande wa kwanza andika kiidara, juu andika kiidara, nyuma hamna haja ya kuandika kichwa cha choko, kichwa chenye maana nitajua upande wa nyuma ni wa upande wako. Andika maono, andika makusudi. Maono unajionaje binafsi, makusudi unajionaje? Baada ya hapo naomba karatasi zangu zije, alafu na mimi sasa niwasaidie kujua mimi binafsi naonaje tuko kiidara. Kiidara tunatukoje, na pia niwaambie mimi binafsi najionaje kibinafsi. Hata mimi mwenyewe lazima nijitathmini. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Yeah. Karatasi zangu tafadhali. Maono, makusudi, kiidara na kibinafsi. Maono umeweka ngapi kiidara? Umeweka ngapi nani makusudi kiidara? Alafu baada ya hapo geuza nyuma, andika maono wewe binafsi unajionaje, alafu pia na nini na makusudi unajionaje. Baada ya hapo naomba dada Suzu atakusanya karatasi. Utakusanya karatasi zote utanipatia. Na karatasi nahitaji kupata karatasi 4, 8, 12. Kwa hiyo isipoleta karatasi moja tunarudia wote. Kwa hiyo wewe kusanya karatasi yako. Mpendwa, kati ya vitu ambavyo vinatufanya tushindwe kuendelea katika nchi maskini ni kukosa nafasi ya kukaa chini na kufanya tathmini binafsi, kufanya tathmini ya familia, kufanya tathmini ya ukoo, kufanya tathmini ya jamii, kufanya tathmini ya kanisa, kufanya tathmini ya taifa. Tumewahi kukaa chini tukafanya tathmini? Sasa leo tufanye tathmini ya binafsi na ya idara. Haleluya! Amen. Fanya tathmini ya idara. Unajionaje kimaono? Mjumbe aliyejaa Roho Mtakatifu, aliyehamasika, mwenye mzigo na uwezo wa kuvuna roho zilizopotea kwa ufanisi mkubwa, chini ya uongozi imara na uwajibikaji kwa uaminifu katika ngazi zote. Katika eneo la makusudi, kushuhudia namba 1, kuabudu namba 2, kujifunza namba 3, kutumika namba 4, ushirika namba 5, kujifunza uongozi namba 6. Haleluya. Wangapi wamemaliza? Ngapi wamemaliza? Sawa. Mliomaliza nimevaa vizuri. Sasa leo basi wewe kwa sababu umemaliza, anza kukusanya wewe. Unaona dada Suzi bado anaendelea kuchoronga, anapiga point pale. Anashusha point. Pita tu kama hamna mtu hajamaliza unaendelea mpaka unakusanya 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 unaleta. Alafu na mimi sasa nitamalizia na mimi ya kwangu. Ah, mimi mbona sijaandika? Nimesahau. Haya. Idara. Idara. Maono, makusudi, binafsi. Bila shaka mbona kama mimi nakaribia kumaliza. Binafsi kwenye kushuhudia na tunajipa maksi Kuabudu, kwenye kujifunza neno, kwenye kutumika, kwenye ushirika, naweka kuabudu nimeweka ngapi? Kujifunza uongozi. Haya, mimi nimemaliza idara, nimemaliza. Binafsi bado. Maono. Najionaje? Mimi nimejaa roho. Ngoja kwanza tujipime hapa. Aliyejaa roho, aliyehamasika, mwenye mzigo na uwezo wa kuvuna roho zilizopotea kwa ufanisi mkubwa. Ngoja nijipe max hapa.
Hivi ushirika ni lazima ushirika kwenye CS au ushirika general?
Au shirika ni kwenye CX. Baina yao ni sawa, ni baina yao semina za matawi, kanisa, sehemu, jimbo. Kwa hiyo ni ushirika wa beyond kanisa. Kumbe hapa basi inabidi mimi nifanye review ya hii max iliyoweka. Kama maana yake ni hiyo, maana yake ni hiyo, maana yake labda niongeze max 10 hapo. Najitahidi kidogo. Binafsi sasa najiangalia, je, nimejaa roho? Nimehamasika na mzigo na uwezo wa kuvuna roho? He. Je, nijipe max hapo. Unajua? Yaani najipa max hapo. Sasa alafu kwenye makusudi sasa, vipi makusudi? Kwenye makusudi. Kwenye makusudi nafikiri hapa naweza kujipa kidogo. Kushuhudia, kuabudu. Hapa niko vizuri. Sasa ni siri, kwa hiyo hakuna mtu atakayejua karatasi ni ya nani. Kwa hiyo mimi mwenyewe sijui mwandiko wako, wewe kusanya. Kusanya, alafu unachofanya sasa tunaziangalia zote kwa haraka. Alafu baadaye tutaingia sasa kwenye tathmini ya nini? Ya mtu binafsi ambayo ni nataka sasa hasa ndio somo langu. Na tathmini ya mtu binafsi ambayo ndio somo langu. Nilikuwa nataka kuamsha ile nia. Mnaonaje zoezi zuri eh? Zoezi zuri sio zuri? Zuri. Kutathmini. Kujitathmini. Nakumbuka kuna mchungaji mmoja aliwahi kufundisha somo zuri sana. Akasema kutathmini upya wokovu ulionao. Jamani, kuna watu wana masomo wazee. Yaani jamaa alifundisha, yaani mpaka mtu walisema tuende mbele tukaombee, tukaenda kuombea, hata mimi nienda kuombea. Yaani kutazama upya wokovu ulionao. Yaani unao wokovu ila upi sasa. Come on. Alifundisha ile mwalimu. Ila bwana kuna watu kweli, watu Mungu ana watu. Alifundisha vizuri sana. Akatupa kile kiwango cha wokovu mkuu namna hii. Sasa anasema tathmini sasa wokovu nini ulionao. Yaani kama unahitaji kuombewa njoo tu mbele usaidie. Tukuombee. Na mimi nikaenda kuombea. Nafikiri kwa kama mwaka juzi kama sijakosea. Nilikuwa mwalimu mzuri sana, alifundisha vizuri. Haleluya. Jamani malizeni, malizeni. Ado. Umeshatathmini dada? Haijitathmini sasa mwenyewe, fanya haraka. Nani mwingine ambaye hajatathmini? Ado tu, mbona ado vipi? Alete sasa hizo karatasi hapa. Naunganisha na ya kwangu hapa. Haya. Sasa nataka nianze kusoma. Hebu leta ule ubao, tufanye summary haraka haraka. Leta ule ubao. Tunaanza na idara, sawa? Makusudi, maono. Sasa huyu sijajua ameandika hii ndio ya binafsi, itakuwa idara. Maono, makusudi. Sawa? Sawa. Maono kiidara, sawa? Alafu maono kiidara. Mimi, hii ni nani? Kwangu habari ya kutumika au maono kiidara. Nataka tuanze na idara sasa. Hiyo binafsi tutaangalia. Sababu hiyo ni haikuhusu mtu mwingine na mtu kuhusu wewe, sawa? Tunaangalia tu ya kiidara. Utafuta ubao. Utafuta. Maono. Maono kiidara. Kuna mtu mmoja hapa inabidi tumpe adhabu kabisa. Hizi marks alizotupatia kiidara, hapana, sio za kweli. Zinatofautiana na watu wengine wote. Na yeye mwenyewe anaona mpaka amejichanganya, ameandika tu mambo. Hapa sio kujitia moyo. Hakuna kujitia moyo hapa. Maana tukijitia moyo tutaharibu. Tukisema hapa tuna 90 hapa, hatutaweka jitihada nayo paswa. Haya, tunaanza kuangalia upya idara tulio Naye, yani ni idara ile ya CS inayotamka Assemblies of God au ni idara yetu sisi tumejihukumia, yani ya kubumba. Unajua vile vinani vya kubumba, wanatengeneza nyumba kutumia makaratasi. Sasa idara ndio tunaiangalia. Idara, maono, alafu tumesema na nini? Na makusudi. Na makusudi yenyewe hapo A, B, C, D, E hivyo. Alafu okay. Maono, tuangalie sasa watu gani wamesema nini, sawa? Kwa hiyo tuseme hapo tutatafuta average. Alafu yule mwingine aliandika 100 tutakuwa tunamuonya kabisa asifanye hivyo siku nyingine. Sawa. Maono, makusudi. Kwa hiyo kama kuna watu watakuwa wamesema general tutaandika hapa. Kama kuna kuwa na specifics zitakuwa hapa. Mistari haitoshi. Wana tuko wengi zaidi. Niliwaambia muandike hii ni kiidara, hii kibinafsi, lakini wengine hamjaandika. Kwa hiyo inanipa shida. Kwa hiyo niliamua tu kwamba hapa itakuwa ni maono, amesema 80, makusudi amesema 40. Sawa? Maono amesema 34, makusudi amesema 50. Sawa? Maono amesema 30, makusudi amesema 50. Sawa? Asante. Maono amesema 99, huyu ndio ambaye tutamuonya tu asitufanyie hivi siku nyingine. Ila kushuhudia amesema kwa kweli ni 20. Nachompendea ni hichi. Idara yenyewe makusudi yake 100. Mchezo ni. Ila anachopenda kwa maelezo aliyoweka hapa, nimeona kweli yani huyu ana nia tu njema, lakini ameona kweli basi tutiane moyo. Kikubwa kijana ajitambue mwenyewe. Na katika kujifunza makusudi ya CS idara, yani kushuhudia, yani ameona yani basi, yani unajua mtu anaandika kwa kweli kwa kutuhurumia. Kiidara kuna mtu hajafanya mbona? Nani huyu ambaye hajafanya kiidara? Kutumika. Haya bwana, mna umevunja rekodi. Hutaki. Hutaki eh? Umefanya mgomo. Haya. Sawa. 50 30. Binafsi 20. Haya. Haya ameandika upande mmoja. Maono 40. Alafu kwenye ameanza sasa kushuhudia. Unajua hivi vitu mkiwa wote kwenye one page ina maana sana kubwa sana. Sababu tulikubaliana kwamba tuna hali mbaya au nzuri, inatusaidia. Sasa mtu mmoja nitafutie average ya hii tuweke hapo. Average ya hii tuweke hapo. Maono 100. Wewe acha kabisa. Kusudi 80. Haya bwana. Yaani kusudi 80. Hapa kuna 100 tena nyingine ya maono, sawa? Kiidara 50, kutumika 100. Kutumika na nini ipi hapa? Kutumika ni ipi? Namba 1 2 3 4. B. Kutumika amesema 100. Kujifunza 100. Kujifunza neno 100. Alafu kuabudu 100. Kuabudu 1 2 100. Kama tungekuwa tunajipima kwa kujilinganisha sisi na kanisa lile la watu wote, ana lipo ile dini ya kubwa, ile dini kubwa. Tungekuwa tunajilinganisha na dini kubwa, tunajipa 100, tuko vizuri. Ila tukijilinganisha na Assemblies of God kwa viwango hivyo hatuwezi kujipa 100. Hatuwezi wa maono 50. Maono anasema unaweza kuwa na akili katika vilaza. Yeye unakuwa wa kwanza. Mimi nakuwa wa kwanza, mimi nakuwa wa kwanza. Kwenye watu gani? Makusudi tutafuta hiyo average. Akili ameandika 30. Huyu anaona hii, she is very honest. 60, 80. Huyu very honest. Kama kujifunza neno. Kujifunza neno ni tatu.
Ya tatu.
Yeah. Hapa mimi mwenyewe rate yangu hapa iko juu. Kwa hiyo huyo yuko next. Kutumika 50, ushirika 70, kujifunza uongozi 30. Na ni kweli masomo ya uongozi hatujayafundisha. Haya, kiidara 50, sorry. So unaona consistency, eh? Most people say that we are not doing very well. Sawa? 50 makusudi, 20, 60, 70, which I agree. Maybe we rate higher here more than anything. Hapa tuko juu zaidi kuliko maeneo mengine. 60, nakubali, 30, 50. Yeah, because hatujaanza bado, hatujaanza kufundisha moja kwa moja masomo hayo. 80 kwa ngapi? Kwa 60. Makusudi 40. Alafu maono 50. Idara mimi mwenyewe sasa. Hapa haya mimi ya kwangu nayasema wazi. Mimi peke yangu naruhusiwa kusema wazi kwa sababu wengine nikikuweka wazi unaweza kuona aibu kwamba mbona nimeandika 20. Ah, mimi nakiweka wazi nilivyo rate. Idara hii kwa maono 45, yani C ya mwanzoni, C negative. Sawa? Kwa makusudi tuko C ya mwishoni, C positive. Kwa kushuhudia 20 au chini ya F.
Au 30 au 20.
Kuabudu tuko vizuri, tunajitahidi, lakini ni C. Kujifunza neno naweza kidogo kuweka labda kidogo karibu na A. Kutumika 30, kwa sababu bado hatujajiingiza sana katika kuwapa watu nafasi na kuwapa nani, kwa sababu tukienda kuanza kushuhudia na nini na nini kutaanza sasa kutengenezeka aina mbalimbali za huduma za kuwafundisha waongofu wapya, kufanya nini, kufuatilia. Kwa hiyo kutumika bado pia hatuko vizuri sana, na michango yetu tukisema tuchangie bado watu wanasua. Ushirika ni kama tu ibada, lakini tofauti yake tu ni kwamba sisi sasa kuna namna tunavyoshirikiana na section, unaweza kuleta hata tuko juu na zaidi ya hapo. Alafu mwisho kujifunza uongozi 50. Haleluya!
Amen.
Hiyo ni hali yetu, sio hali yetu. Hata kama ukichukua hizi hapa hizi mpaka hapa ukajumlisha ukagawanya, utagundua hiyo namba haiwezi kuzidi 60. Hawa wote hawa wamefanya very realistic. Huwezi kusema kimaono kama idara ya CS Kijitonyama eti tuna vijana wamehamasika, wamejawa roho, wana uwezo na ustadi, wanashuhudia, wanavuna roho 100. Ndugu, nani anataka kumkubalia huyo mtu? Hapana, hapana. Hata huyo aliyetuwekea 80 naye labda kinadharia ungesema wewe binafsi na 80 sijajua, maana kuna mtu hapa ndani anaweza kuwa na 80 kweli, una nguvu, unashuhudia wewe binafsi, lakini sio kama idara, kama kikundi kizima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hizi zote tunaziondoa, hazina uhalisia hizi tatu, hata hivi. Na unaona huyu hapa ndio kabisa yuko the most inconsistent person, kwa sababu hauwezi kuwa 100 kwenye makusudi. Sawa? Hata huyu pia unaona hatuwezi kuwa 80 kwenye makusudi, hatuwezi, hatujafika hapo bado. Tunaweza kufikia hapo tukifanikiwa kusogea na kupigana vizuri mwaka huu, lakini hatujafika hapo. Lakini wengine wote mimi sina shida nao, every other assessment iko sawa. Labda na huyu ambaye anaandika 100 kwa tunaona ni mtu huyo huyo, yaani kote amekuwa inconsistent, hatuna marks zote hizo. Sawa jamani? Lakini maeneo mengine yote tunakubaliana kwamba bado kuna kazi ya kufanya. Mwambie mwenzako bado kuna kazi ya kufanya. Kama idara kuna kazi ya kufanya. Kwanza kabisa mwaka huu hakutapita robo mwaka bila kushuhudia. By hooks and crooks. Yaani hiyo haina mjadala. Yaani tutalazimisha. Yaani tutalazimisha kushuhudia hata kama tutaenda watu wawili tuende kushuhudia tukashuhudie. Kwa nini? Kwa sababu hili ni moja wapo la kusudi la muhimu sana kwenye series. Tukashuhudia wapendwa kutoke. Ningeonyesha mimi video yangu ikiwa nini, nikiwa Mwanza, nilikuwa nashuhudia na ubiri mtaani. Shuhudia. Sasa inawezekana pia mkatuambia tutashuhudiaje, hatujafanya mafunzo, hatujafanya nini. Kwa hiyo mambo yote ni kwetu sisi kama viongozi. Tutayaangalia, tutatazama upya nafasi yetu namna gani tunaweza kuwasaidia tukafanya ushuhudiaji wenye maana. Tutakuwa na tracks na mafunzo na nini, tunasema wiki fulani tunakwenda kushuhudia. Usiogope. Unapoenda kushuhudia unajifunza. Bwana asifiwe. Kwa hiyo eneo ambalo nafikiri tunatakiwa kuimprove kuliko maeneo yote ni kushuhudia. Bana, eneo ambalo mimi nafikiri sijajua kama nyinyi mnaweza kunikubalia. Tunafanya vizuri kuliko eneo lote ni kujifunza neno.
Hapo kidogo tumejitahidi sana kujifunza neno. Labda kifuatiwa na kuabudu, kwa sababu tunahitaji angalau kuonana kila Jumatatu, lakini baadaye hivi karibuni mwanzoni mambo yalikuwa yanakuwa mazuri. Hiyo ndio idara yetu. Mwambie mwenzako hiyo ndio idara yetu. Mmoja mwenye kamera anipigie picha hapo. Yaani tupate picha ya aina kama mtu ana kamera nzuri kwenye simu au kutumia kamera. Hiyo ni picha ya idara yetu. Sasa wewe binafsi sikuangalii wewe umesemaje, sawa? Wewe binafsi sikuangalii ulivyosema. Haya umesema mwenyewe kulingana na jinsi unavyojiona. Wengine wamejileta vizuri kabisa 50, 30, which is good. Ni vizuri kujiweka marks nzuri. Maana ukijipa 100 wakati wewe mwenyewe unajua 100 hujafika 60 na 45. Sawa kabisa. 70 kwa 30 kwa ngapi? Kushuhudia eh? Kuna mmoja anasema 100. Yeye eti kusudi 100. Sawa, inawezekana. Sisi katai kwa sababu kwa mtu binafsi inawezekana. Unajua mtu binafsi yeye mwenyewe anaweza kuwa anashuhudia, yeye mwenyewe anakuja kwenye ibada. Wako watu namna hiyo. Na ndio mara nyingi wanakuwa viongozi au kwa maneno mengine wanakuwa mstari wa mbele. Kwa hiyo kundi zima mnaweza kuwa na marks kidogo kwa sababu kuna wengine wamefanya vibaya. Lakini mtu mmoja anaweza kuwa amefanya vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Je, zoezi hili ni zuri? Mpendwa, tujitahidi. Mwambie mwenzako tujitahidi. Sasa tunaenda kujitathmini binafsi. Huu ubao naomba utolewe hapa. Alafu tuangalie pale sasa.